Siku ya leo, lakini hawako, lakini Mungu imempendeza wewe na mimi kutuhifadhi kuona siku ya leo. Kwa hivyo mausia yake ama sheria yake ama neno lake, tunapoendelea kulitafakari, ninakukumbusha ya kwamba wacha moto wa Injili, moto wa amani, moto wa Yesu uendelee katika hali zote. Kwa hivyo ninaongelea kuhusu kutunza moto wa madhabahu uendelee kuwaka, keeping the fire on the altar burning, ya kwamba moto wa madhabahu, moto wa Yesu utunzwe, uendelee kuwaka juu ya madhabahu daima, usisimike. Wewe ni mcha Mungu, wewe umeokoka, ingawa ukuji kanisani kwa sababu ya sheria, lakini ningali ninakuhimiza ya kwamba Yesu anakupenda. Endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu. Musa anaagiza mtumishi wa Mungu Harun ambaye alikuwa kuhani ya kwamba aendelee kutunza moto wa madhabahu usimike, maana taifa la Israeli kupitia hata kwa kiongozi wao Musa walikuwa wanaleta sadaka zao za shukurani, sadaka zao za ushindi, kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, na wanaleta hekaluni kwa madhabahu. Haruni anapokea na wanateketeza sadaka hizo. Kwa hivyo ilikuwa inapendeza Mungu anakubali sadaka hizo, maana Haruni usiku na mchana alikuwa anaangalia ya kwamba moto wa madhabahu unaendelea kuwaka. Kwa hivyo hakuna kuchoka, 24/7 tuendelee katika hali ya kumwabudu Mungu, ya kumwomba na kumtumaini. Tunaona ya kwamba wewe na mimi ni sadaka mbele zake Mwenyezi Mungu, maana anakufanya wewe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Wacha Mwenyezi Mungu aendelee kutengeneza hekalu kwa mwili wako, moyo wako, Roho Mtakatifu ajaze. Kwa hivyo linda mwili wako, linda moyo wako, na vyote ambavyo unaendelea kufanya, wacha ukaweke Mungu ndani, ili moto wa Injili, imani ile ya kwanza, upendo ule wa kwanza uendelee ndani yako na kwa jamii, hata mahali pa kazi. Kwa hivyo nasi tunaleta sadaka zetu mbele za Mwenyezi Mungu. Kwanza midomo yetu inatolea Mungu asante. Kwa hivyo ni sadaka ya shukurani. Moyo wako, mdomo wako uendelee kusifu Mungu, uendelee kutaja jina la Yesu, uendelee kuomba na kusoma neno, maana hiyo ni sadaka ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ndani yetu na yeye anakubali. Mioyo yetu tunaleta tena mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba Mungu akamimine mafuta ya amani. Uendelee kuona ya kwamba moyo wako unajazwa na Roho Mtakatifu na neno la Mwenyezi Mungu. Pia vile vile fedha na dhahabu tunapoleta madhabahuni kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hiyo tena nakubalika na Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wako ulipoleta sadaka yako.